Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema wapo tayari kuishambulia Israel tena. Iran haikubali vitisho, anasema Masoud Pezeshkian, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais huyo wa Iran amesema kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasisitiza kwamba Teheran iko tayari kwa hatua zozote za kijeshi kwa utawala wa Kizayuni. Katika mahojiano maalum na mtandao wa televisheni wa Al Jazeera, Masoud Pezeshkian, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, amesema kuwa vikosi vya nchi hiyo viko tayari kulenga kwa mara nyingine tena maeneo ya kina ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina, ambapo Waisrael wamekuwepo kwa muda mrefu na wanataka kuteka maeneo mengine huko katika Palestina. Pezeshkian aliongeza akisema kwamba tuko tayari kwa hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya Israel. Utawala huu umetupiga na tumelipiza kisasi kwa nguvu ndani kabisa ya eneo linalokaliwa kwa mabavu na maeneo mengine ya taifa hilo, lakini wanaficha majeruhi wao. Aidha, amesisitiza akieleza kwamba Israel ilitaka kubadilika, kusambaratika na kuiondoa Iran kupitia machafuko na uharibifu wa mfumo wake, lakini ilishindwa. Hapana shaka kwamba upenyezi wa watu umetokea nchini Iran, lakini jambo kuu limekuwa ni teknolojia ya Marekani na unyonyaji wa uwezo wake. Hatutegemei uhakika wa kusitisha mapigano. Tutapambana wakati wowote endapo Israel itaamua kurudi tena katika mapambano dhidi ya Iran. Rais Masoud Pezeshkian amesema kwamba anaufahamisha ulimwengu ufahamu kwamba Iran ina uwezo mkubwa wa kijeshi pengine kuliko mataifa mengine ya Ulaya na ipo tayari kupambana na ina silaha za hatari ambazo zina uwezo wa kuifikia Marekani na hata nchi za Ulaya. Rais huyo wa Iran aliendelea kusema, hatutaki vita, lakini pia hatutegemei uhakika wa usitishaji vita na tutajilinda kwa nguvu. Israel inazuia mjadala wowote kuhusu mafanikio ya mashambulizi yetu ya makombora, lakini ombi letu la utawala huu la kusimamisha vita linafichua mengi. Aliendelea kusema kwamba Iran haijasalimu amri na haitajisalimisha. Hili liko wazi kwa wote. Hata hivyo, tunaamini katika diplomasia na mazungumzo. Nchi za kieneo hazijawahi kuwa na msimamo wa kuunga mkono Iran kama zilivyofanya wakati wa vita vya hivi majuzi. Lakini pia ameeleza juu ya kuendelea kurutubisha uranium kwenye ardhi ya Iran, huku akithibitisha tena upinzani wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran dhidi ya silaha za nyuklia. Pezeshkian alisisitiza kwamba huu ni msimamo wetu wa kisiasa, kidini, kibinadamu na kistratejia. Urutubishaji wa uranium katika ardhi ya Iran utaendelea katika siku zijazo ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa. Mazungumzo yoyote yajayo lazima yazingatie mantiki ya ushindi. Iran haikubali vitisho ama maagizo kutoka kwa Marekani. Rais wa Marekani Bwana Trump anasema Iran haipaswi kuwa na silaha za nyuklia, na tunakubali hili si kwa sababu ya maneno yake, lakini kwa kuzingatia fatwa za kiongozi wetu mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Ali Khamenei. Lakini kudai kwamba mpango wa nyuklia wa Iran umekwisha ni udanganyifu katika uwezo wetu wa nyuklia wa Iran. Bado tuko imara. Hata hivyo, amesema kwamba moja kati ya mambo ambayo wakati huu Iran inayafanya kwanza ni kutazama ni namna gani ya kutafuta washirika wa kweli, miongoni mwao ni pamoja na Iraq pamoja na Qatar. Kuhusiana na shambulio la Tehran dhidi ya kambi ya kijeshi ya Marekani ya Al Udeid nchini Qatar, Rais Pezeshkian aliongeza akisema kwamba hatukuishambulia Qatar na hatuwezi kufanya hivyo. Nchi hii ni taifa dada letu na watu wake ni ndugu zetu. Iran inawaunga mkono kwa kila namna. Nia yetu kuelekea Qatar ni nzuri, chanya na ya kindugu, na tuko tayari kuwasaidia katika nyanja yoyote. Pezeshkian pia alitoa maoni yake kuhusu jaribio la mauaji dhidi yake akisema tukio hili lilikuwa ni sehemu ya juhudi za Israel za kuwaua maafisa wa kisiasa wa Iran baada ya kuwalenga watu wa kijeshi, na dhamira yao ilikuwa nami kuniua, lakini wameshindwa pia. Tuko imara. Mtazamaji wa The World News, hayo ni ya Masoud Pezeshkian, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, akieleza kusema kwamba wao wapo tayari kwa ajili ya kuishambulia Israel, lakini pia hawaogopi vitisho kutoka kwa ndugu zao hasa wa Marekani na wale wa mataifa ya Magharibi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.